Kulikuwa kuna mtu anaitwa Naamani, na Biblia inasema Naamani alikuwa mwenye ukoma, ndicho ambacho tumesoma hapa. Na kwa sababu ya ukoma wake alikuwa na house girl Mwebrania, na yule house girl alikuwa ni mtu mwenye futurology, futuristic person. Akakumbuka ya kwamba Israeli kuna nabii, akawaambia watu na akamwambia yule mama mwenye nyumba, laiti bwana wangu Naamani angeenda Israeli, maana kuna nabii, angeponywa ukoma wake. House girl akatoa proposal. Nasema futurology haitegemei degree ngapi mtu anazo, na unaweza ukawa na degree zote, lakini kama hauna futurology, nothing done. Nothing done. The total of our life, jumla ya maisha yetu ni futurology. Are we together? Sasa huyu dada aliposema mfalme wa Israeli akaenda, mfalme wa Sham akaenda akaambiwa. Mfalme wa Sham akaandika barua, na alipoandika waraka akamtuma Naamani kwenda kwa mfalme wa Israeli na serikali ya Israeli, akapeleka zawadi talanta 10 za fedha, talanta 10 za fedha, vipande 6,000 vya dhahabu, vipande 6,000 vya dhahabu. Kipande kimoja cha dhahabu vinakatwa ukubwa wa hii Biblia, dhahabu ya ukubwa huu, vilikuwa 6,000 vimatofali vya dhahabu. Vikaenda kwenye serikali ya Israeli, na mavazi 10 ya heshima ya kifalme yakapelekwa kwenye serikali ya Israeli. Yalipofika ikulu, rais wa Israeli, mfalme wa Israeli, akararua mavazi yake. Akasema, huu ni uchokozi sasa. Ameniambia unapopokea zawadi na waraka huu, tafadhali nimemtuma Naamani kwako, umponye ukoma wake. Hey! Akasema huu ni uchokozi huu. Nawezaje kumponya Naamani ukoma? Je, mimi ni Mungu? Je, mimi ni Mungu? Naweza kumponya Naamani ukoma? Mimi sio Mungu. Elisha akasikia ya kwamba president amepata confusion akiwa ikulu. Rais ana mahangaiko, anawoga. Elisha akamwambia usiogope, mwambie anijie nyumbani. Sio mimi namfuata, nyumbani. Mabibi na mabwana, kuna watu wengi mnapendaga mchungaji aje kuombea mpaka hapo kitandani wakati unakunywa juisi. Yaani watu wengi ndivyo wanavyopenda sana. Mchungaji awafuate, kama ni mtumishi akufuate. Tutafute upako, bado tuje kufuata na kitandani. Oi, mtasubiri sana. Tuende taratibu tu mtaelewa. Akamwambia mwambie anifuate na ajue ya kwamba katika Israeli kuna nabii. Biblia inasoma inaniambia yule mtumishi, wale watumishi na Naamani wakaenda. Walipofika wakafika nyumbani kwa Elisha. Elisha hakutoka ndani. Elisha alikuwa ndani ya nyumba. Akaambiwa Naamani amefika na heshima. Unajua majeshi, mkuu wa majeshi, watu wa maskari, hata maskari walioko hapa, hasa JWTZ. Yaani mwanajeshi anahitaji heshima. Huwezi kumtenganisha mwanajeshi na heshima yake. Nafanya mambo mengine yote, usionyeshe dalili za kumdharau mwanajeshi. Hajazoea. Kwa hiyo dada, kama unataka kuolewa na soja, tembee na magoti kama Msukuma. Yaani hajazoea. Alafu kuna wanajeshi ambao wamevaa crown, wako jeshini. Alafu kuna wanajeshi wamevaa kola. Haleluya. Yaani kuna wanajeshi ambao hawapo jeshini. Wao wako kwenye profession nyingine, lakini ndani yao ni jeshi tupu. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Sasa wewe unafikiria na ngwe uongo? Oh my God. Wakati nilikiwa nasomesha watoto zaidi ya 100 nyumbani, tukiwa tunakaa zaidi ya watoto 30, wakija likizo unakuta 30, wakitoka wanakuja 40. Jina langu maarufu nilikuwa naitwa Mwamnyange. Alafu walinibatiza wao, mimi hata sijui. Wanaweza kusemezana hapo, Mwamnyange yupo. Mimi nafikiria labda wanaongelea mkuu wa majeshi, kumbe ni mie. Wauni kwani wana maana wauni? Lakini namna kile kipigo na namna nilivyokuwa nawapelekesha, Mwamnyange na afadhali. Mkuu wa majeshi wakati huo alikuwa na afadhali. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Kwa nini? Namtumikia Bwana Mungu wa majeshi.
Kwa hiyo kwa upande mwingine mchungaji lazima uende kijeshi kijeshi. Huwezi kwenda hivi kiungwana ungwana. Vimtama mtama vipo sana tu. Sasa sikiliza nikwambie, Naamani alipofika nyumbani kwa Elisha, Elisha hakutoka ndani. Hakutoka ndani. Akiwa ndani akaambiwa Naamani amefika. Asema okay, mwambieni aende akaoge mto Jordan akajichovye mara 7. Hey! Kwa mkuu wa majeshi ngoma zinapiga saluti kila saa, vumbi, akiinuka gari, akitoka kwenye gari nyota inaondolewa, akiingia inavalishwa, gari inapigiwa saluti hata kama hayupo. Yaani huyu ni mdudu gani ambaye hakutoka ndani? Anasema mimi nilifikiri kwamba angekuja anishike, anipapase, aniombee kama mnavyopenda kushikwa shikwa, yani mshikwe. Lakini hakutoka, akakasirika. Anasema akageuka akakasirika. Ujue aligeuka akakasirika mpaka ikaandikwa kwenye Biblia. Ni kwamba alikasirika vibaya kuliko inavyoweza kuzungumzika hapa. Kwa hiyo akaondoka kwa hasira. Alipoondoka kwa hasira, ndugu wafanyakazi wake, watumwa, watumishi wake wakamwambia, bwana wangu, hukufanya vizuri. Kama alikuambia uoge, ungetaka nini zaidi ya kuoga? Kuoga na kuwa safi si ina maana zaidi? Kwa hiyo hapa the lack of futurology, Naamani anathibitishwa pasina shaka hana elimu ya wakati ujao. Hana elimu ya wakati ujao. The lack of futurology. Na kama na wale watumishi watumwa wa darasa la 7 ambao wa madarasa ya chini, wa vyeo vya chini, mpaka house girl wake alikuwa na futurology, lakini Naamani mkuu wa majeshi na amepiga nyota zake sijui na nini, ame experience vita, amefanya sijui mazoezi ya kivita na ya kimedali, sijui amesoma mavyuo gani Monduli. Nataka nikwambie, pamoja na experience yake ya kivita, lakini alikuwa hana futurology. Madhara ya kukosa elimu ya wakati ujao. Upumbavu haba ni mzito kuliko heshima na hekima. Are we together? Kwa wale wengine walikuwa na futurology, walikuwa na akili, walikuwa na utashi, walikuwa na uwezo wa wakati ujao. Wakamwambia usihangaike kukataa, usithubutu kukataa. Wewe kama amekuambia nenda kajioshe, nenda kajioshe. Kwani ukioga unapata hasara gani? Anasema no, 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 no. Kule kwetu Dameski kuna mito ya maana na maji mazuri kuliko haya. Kama ni kuoga ningeoga kwetu, nisingekuja. Mambo ya kiburi, maneno ya kiburi. Na akamsemea vibaya mtumishi wa Bwana. Aligeuka kwa hasira na kusonya. Unajua Biblia ikusema yote. Nikikufanyia kituko cha Naamani hapa ni kanisani, hapa fai hapa kanisani kusemea ya mambo. Lakini aligeuka kwa hasira, kwa chuki, vibaya, kwa dharau ya kijeshi. Mwanajeshi asikudharau bwana. Akaondoka hapo mbele ya Elisha. Wale walikuwa na futurology, the lack of futurology. Alipofika pale akajiosha mara 7, ngozi ikarudi kama ya mtoto mchanga. Akaja sasa, pengine alipokuwa anajiosha mara ya kwanza na mara ya pili na mara ya tatu, anawaambia watu, hii nini? Hii nini? Mbona hamna chochote? Mbona hamna kitu? Alipofika mara ya sasa, hii ni babashaji tu. Anambia bwana, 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 zama tena mara ya 7. Kwani inagharimu, inalipwa bei gani? Unajua mtu ambaye amesubmit ikulu, ametumwa na president, alafu ametoa vipande 6,000 vya ukubwa wa hii Biblia, vitofali vya dhahabu, alafu hata ukutoka kumheshimu. Unajua kuna vitu vingine. Nilimkuta mchungaji tu akanipita akunipungia, una hasira, subutu. Anyway, lakini alipona